Mahakama ya Wilaya ya Monduli imezindua wiki ya kisheria ambayo imefanyika kiwilaya katika kata ya Monduli Juu, huku kauli mbiu ya mwaka 2023 ni umuhimu wa utatuzi wa migogoro kwa njia ya usuluhishi katika kukuza uchumi endelevu. Hakimu mkazi mfawizi wa mahakama ya wilaya ya Monduli, Dr. Patricia Kisinda amepongeza jamii ya kifugaji kwa kuweza kufanikiwa sana kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi.
Tuko katika wiki ya sheria na katika wiki hii tunatoa mafunzo katika jamii ambazo zinatuzunguka, mahakama ya wilaya ya Monduli pamoja na wadau wake. Leo tuko katika kijiji cha Monduli Juu ambapo tumekutana na wanakijiji wa jamii hii na tumeweza kuwaelimisha juu ya theme au maudhui ya wiki hii ya sheria mwaka 2023. Katika wiki hii theme yetu au maudhui ya sheria ya mwaka huu ni kwa jinsi gani tunaweza kutatua migogoro iliyopo katika jamii yetu kwa kutumia njia ya usuluhishi, na ni kwa jinsi gani sasa inaweza ikatunufaisha katika kukuza uchumi. Hivyo basi, kwanza kimsingi kabisa tuipongeze jamii hii ya Kimasai ambayo wao wameweza au wamefanikiwa kwa kiasi kikubwa sana kutatua migogoro yao kwa njia ya usuluhishi. Na katika kufanikisha hilo, kwa siku ya leo tumeweza kuzungumza mengi na tumeweza kuwaelimisha kwamba ni migogoro ipi sasa ambayo inaweza ikatatuliwa kwa njia ya usuluhishi na ile ambayo kisheria inahitaji usuluhishi wa taratibu za kisheria ambazo zimewekwa na nchi. Na tumefarijika kusikia kwamba wao wana uelewa mkubwa sana katika masuala ya usuluhishi, kwani ndio njia yao kuu katika kutatua migogoro ambayo iko katika jamii ya Kimasai. Na kwa kuhitimisha hilo, basi tumeweza kusikia pia kutoka kwa wadau mbalimbali wa mahakama, nao wakielezea ni kwa jinsi gani ofisi zao zinatatua migogoro ambayo inaletwa katika ofisi zao kwa njia ya usuluhishi. Na kiujumla tumeweza kuelimishana ni kwa jinsi gani ambavyo kwa kutumia usuluhishi tunaweza tukakuza uchumi wa nchi yetu.
Nao wadau mbalimbali wa sheria wameeleza ni jinsi gani wanavyoweza kutatua migogoro mbalimbali katika ngazi ya jamii kwa kutumia njia ya usuluhishi, ambapo imeonyesha kuwa njia sahihi kwa kumaliza migogoro mbalimbali.
Alizungumza hakimu akasema kwamba lengo letu kubwa ni kutafuta njia ya kutatua migogoro ndani ya jamii kwa njia ya usuluhishi. Kwa nini? Njia ile ndiyo imeonekana na serikali kwamba ni njia sahihi kwa sababu kwanza haigombanishi mtu na mtu. Mkishapata usuluhishi, mtasuluhishwa na mtaondoka mkipeana mkono na kupendana. Lakini mkienda mahakamani utasema tena nyinyi mnachukiaga sana mtu akiwashtaki. Kweli si kweli? Akikushtaki hutamsalimia tena. Lakini mkitatua kwa kutumia viongozi wa mila, kutumia ofisi zenu za vijiji, kutumia zile mbinu ambayo mlikuwa mnatumia wakati ule mababu zetu walikuwa wanatumia, watu wanamaliza migogoro, lakini bado wanaendelea kushirikiana, kupeana mikono na kusaidiana katika shida na raha. Kwa hiyo kauli mbiu ya hii wiki ya sheria inasema kwamba utatuzi wa migogoro kwa njia ambayo ni njia ya amani. Sasa nafikiri kwamba tulichokosea sisi mpaka migogoro ya ardhi ikawa mingi, ikawa ndio inayoongoza katika nchi hii, ni sisi tumepoteza upendo, tukapoteza zile heshima yetu na maadili yetu tuliyokuwa tunatumia wakati ule nzuri kwa kutatua migogoro ya ardhi, tukawa tunatumia nguvu. Huyu mzee akishakuwa na ng'ombe 10 anasema nataka kupunguza kuuza madume wawili kwa ajili ya kushindana na fulani, kuangalia kama ataniweza.
Ni kauli mbiu ambayo imekuja kwa wakati mwafaka. Lengo ni nini? Ni namna ambavyo tunafanya utatuzi kwenye taasisi zetu au kwenye jamii, ili mwisho wa siku baada ya usuluhishi tunategemea kwamba unakuwa na wananchi ambao kuna amani, kuna utulivu, na mwisho wa siku wanajihusisha kwenye masuala mbalimbali ya kiuchumi. Tunafahamu kwenye jamii zetu tuna viongozi wa mila, si ndio? Ambao wamekuwa na mchango mkubwa kwenye kusaidia utatuzi wa migogoro mbalimbali. Tuna mabaraza ya kata, si ndio? Monduli Juu ilipo baraza la kata.
Mabaraza kama yale. Lengo ni nini? Ni huku chini ile mifumo ambayo ipo. Kuna mifumo ya kisheria lakini tuna mifumo ya kijamii itumike kwenye kufanya usuluhishi ili basi kuwapunguzia wananchi gharama. Wakati mwingine mtu anatoka huko mfereji, si ndio? Kijiji gani cha mbali kabisa kule mfereji? Donyonado, si ndio? Anakuja mpaka huku wilayani, na wakati mwingine anaweza asinikute mimi ofisini. Huyo mtu ametumia gharama kubwa kiasi gani? Kubwa sana. Lakini sasa kama kule tuna mabaraza, tuna wazee wa mila, tuna watendaji wa vijiji, wale watumike kwenye kufanya nini? Usuluhishi, ili mwisho wa siku basi katika ngazi zile za chini watu wapate nini? Utatuzi wa migogoro, na mwisho wa siku inafanyika kwa muda mfupi, waweze kwenda kufanya shughuli mbalimbali za kiuchumi.
Napongeza sana ndugu zangu ninyi mliopo mbele yangu, kwa sababu swala la usuluhishi kwenu mnalipa kipaumbele sana. Wanasema kwamba hakuna mkate mgumu mbele ya chai, lakini pia hakuna kesi ngumu mbele ya mila ya Kimasai. Kwa sababu kwa muda mfupi ambao nimehudumu kwenu hapa, nimeona mpo vizuri. Nawapongeza sana kwa ushirikiano mnaoonyesha kwa viongozi wenu wale mnaoita Ligwanani. Ligwanani wanafanya kazi na hata mimi wananisaidia sana pale. Mfano mzuri ni kwamba unaweza ukapokea kesi leo, mlalamikaji amekuja na hasira sana, lakini mimi na tatu moja kwamba ukifika hapa nakwambia kwani nimeshindwa kuongea naye nyumbani mkamalizana? Anasema hapana, mimi ni kiongozi kwenye ukoo wetu, kanidharau sana huyo kijana. Lakini ukisha hapa muda wa kurudi nyumbani, walikuja wawili, kesho yake wanakuja watatu. Huyo watatu wanasema ni kiongozi wetu wa mila kule kwetu. Anasema naomba mheshimiwa, swala hili niende nikaongee nao kwanza nyumbani, halafu nipe muda nitaleta majibu. Basi upande wa pili wasema okay, hakuna shida. Wakishaondoka wakirudi hakuna kesi tena pale. Kwa hiyo kesi nyingi zinaisha kwa mtindo huu. Hiyo ni kesi ya jinai ya madai zinaisha kwa mtindo huu, na hivyo inapelekea hata sisi kule kazi zinapungua. Ilikuwa anza kusikiliza mashahidi watano, kusikiliza hata huyu hata moja, kesi imeisha. Kwa hiyo nawapongeza sana, endelee na mila hiyo.
Changamoto zinaendelea. Changamoto zinavyoendelea bila usuluhishi tunazaa jinai jinai. Yaani nyie huku hii migogoro ni mpaka mtu afe ndo mtaona kwamba kuna. Kwa hiyo tusifike huko. Tusifike huko baba zenu jamani. Tunaelewana huko kote. Yaani mimi sitegemei baada ya hii elimu wiki hii nitapokea kesi watu wamechomeana nyumba, watu wamepigana, watu wameuana kwa sababu ya migogoro ambayo mnaweza mkakaa nyumbani mkaisuluhisha. Tena mna wazee wa mila, mna malaigwanani, mna viongozi wengi maarufu ambao wanaweza wakakaa wakatatua matatizo yenu wakasuluhishana. Kwa hiyo mimi naomba tuendelee na hili swala la kutatua migogoro kwa njia ya amani, kwa sababu nchi yetu ni ya amani na tunapenda amani, na tukiwa na amani tutaweza kufanya kazi. Muda wa kwenda mahakamani tutaendelea kufanya kazi nyingine za maendeleo.
Naye diwani wa kata ya Monduli Juu Mheshimiwa Thomas Mean pamoja na wananchi wa kata hiyo ya Monduli Juu wameshukuru elimu iliyotolewa, huku wakitaka elimu zaidi iendelee kutolewa katika ngazi zote za jamii.
Pamoja na kwamba hii ni zoezi la hii wiki, lakini tupate tena muda wa kurudi kwenye jamii yetu na tuendelee tena kutoa elimu, kwa sababu kuna migogoro mingi ambayo bado ipo tu ya watu, yani mtu na mtu, lakini watu wanashindwa kwamba mimi sina kahela. Na shida yetu kubwa ambayo sasa inatutinga sana kwenye maeneo, hasa ukishapata chakula jeuri inaanza. Sasa ile jeuri inawafanya wengine kwenda mpaka mahakamani kwa kitu ambacho kinaweza kikaisha tu. Kwa hivyo niombe tu kwamba mimi ombi langu kubwa ni kurudi tena kwenye jamii, na ningeomba kama itapendeza tufanye kwenye vijiji vyote, yani iwe kijiji cha hapa, kijiji cha Ngwiki, cha Emareti, tutapata vizuri zaidi wengi, kwa sababu ukijaribu kuangalia kijiji kingine kinaenda nyuma ya huo mlima. Kwa hivyo mtu atoke nyuma ya mlima mpaka afike hapa ni muda mrefu sana.
Kwanza kauli hii ya leo Ya kutatua migogoro kwa njia ya suluhishi ni kauli njema sana. Lakini awali ya yote, kwanza ni shukuru hii timu ya kutoka wilayani, timu ya mahakama, timu ya usaidizi wa kisheria na timu ya polisi dawati na ile timu ya kupambana na rushwa, kwamba ni wameleta jambo jema sana kuja kutoa hii elimu. Sisi jamii ya kiufugaji huwa tunatumia usuluhishi kwa njia ya kukaa wazee na kuona tatizo ni lipi, lakini vile vile na kulitatua bila kutumia gharama. Kwa maana hiyo, niombe tu niambie hii timu, ndani ya jamii ya kiufugaji bado elimu inahitajika sana. Tunawashukuru kwa elimu hii aliyotoa leo, lakini haijatosha. Bado elimu inahitajika sana kulingana na mazingira tuliyopo na kulingana na migogoro yaliyokithiri ndani ya jamii ya ardhi. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii njia ya usuluhisho ni njia njema sana na ni njia ambayo itawasaidia hata yule mtu ambaye hana uwezo wa kutafuta haki pale mahali ambapo atatumia gharama ya pesa.
Mimi elimu hii niliona ni nzuri, maana imenifundisha mengi kupitia Tume ya Sheria kutoka wilaya. Nashukuru sana maana leo nimepata elimu ya kwenda kuelimisha wenzangu wa kijiji changu au ya kata kwamba kuna sheria ya kutumia ambayo haina gharama kusuluhisha migogoro aina mbalimbali kama ya unyanyasaji ya jinsia kupitia elimu niliyopata. Naweza nikawashauri kwamba kuna suluhisho ya wazee au sheria ndogo ndogo kama kupitia kijiji bila gharama yoyote.